Kwa neema ya Mungu tena tumeuingia mwaka 2023. Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu kwa mwaka 2022 na ametupa nafasi hii tena ya kuingia mwaka huu ili tuendelee kumtumikia katika kizazi hiki. Kwa dakika chache ningependa kushirikishana na wewe neno la Mungu ambalo mimi limenitia nguvu na kunitia moyo ambapo nimeanza safari ya mwaka mpya wa 2023, na naamini maneno haya yatakuongezea kitu na kutia nguvu unapoendelea na majukumu ya mwaka 2026. Nitakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 9. Haya ni maneno ambayo yameandikwa na Mtume Paulo, na Paulo alikuwa anawaandikia kanisa la Wakorintho, lakini katika maelezo yake anasema sio tu kwa ajili ya kanisa la Wakorintho, lakini ni kwa ajili ya watakatifu wote popote pale walipo. Kwa hivyo hiyo inatujumuisha na sisi watakatifu wa kanisa la karne ya 21, na sisi tunahusika. Kwa hivyo huu ni ujumbe binafsi unaotuhusu sisi. Kwa hivyo naomba upokee na utakusaidia katika maisha yako mwaka huu wa 2023. Nitakwenda kusoma neno la Mungu kutoka katika Biblia tafsiri ya Neno, Kiswahili Neno, ambayo ni NIV imetafsiriwa kwa Kiswahili. Neno la Mungu linasema, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto na kwa wale wote wale waliotakaswa katika Kristo Yesu na walioitwa kuwa watakatifu. Tumeitwa kuwa watakatifu pamoja na wale wote ambao kila mahali wanaliitia jina la Kristo Yesu Bwana wetu, aliye Bwana wao na Bwana wetu pia. Kwa hivyo hapa unaona Mtume Paulo anatujumuisha na sisi wengine wote pamoja na kanisa la Wakorintho kwamba huu ujumbe unatuhusu wote. Anaendelea kusema, neema na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Mstari wa 4 anasema, ninamshukuru Mungu kila siku ama siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema yake mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa hivyo jambo la kwanza, Mtume Paulo anamshukuru Mungu kwa ajili ya neema tuliyopewa. Nini maana neema? Neema ni kupewa nafasi usiyostahili. Yaani unapopewa nafasi usiyostahili, kwa lugha ya kibiblia tunaita neema. Sasa hiyo neema ni mfano, labda umeenda kwenye sherehe, labda tuseme sherehe ya kitaifa, alafu pale kuna mheshimiwa rais. Wewe umekwenda pale, hauna kadi, hauna nini, ni uwanjani, lakini unafika tu pale, walinzi wanakuchukua, wanakupeleka high table. Wewe mwenyewe utaanza kujiuliza, imekuwaje nikaletwa hapa ambapo mimi sistahili kuweko hapa? Hiyo ndo inaitwa neema. Kwa hivyo tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo tumepewa neema. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Hiyo ni neema ya ajabu kwamba Kristo alipo nasi ndipo tulipo. Tumepewa neema. Na katika mwaka 2023 usisahau kwamba neema ya Mungu iko juu yako. Upendeleo wa kimungu upo juu yako. Fursa za kimungu ni kwa ajili yako. Umepewa neema. Paulo anasema namshukuru Mungu kwa hiyo neema tuliyoipewa kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa katika Kristo, yani tunapokuwa ndani ya Kristo, mmetajirishwa kwa kila hali, katika kusema kwenu na katika maarifa yenu yote. Ili ni jambo la pili, kwamba tunapokuwa ndani ya Kristo tumetajirishwa. We have been enriched, we have been empowered. Tumetajirishwa na tumewezeshwa katika kila hali. Inamaanisha nini? Kwamba kwenye chochote unachotaka kukifanya mwaka 2023, wewe tayari una huo uwezesho wa kimungu ndani yako. Ukitaka kwenda kwenye kilimo kuna uwezesho, ukitaka kurudi shule kuna uwezesho, ukitaka kuingia kwenye ndoa kuna uwezesho, ukitaka kuanzisha biashara yako binafsi kuna uwezesho, ukitaka kupata ajira, chochote unachokifanya tayari kuna huo uwezesho. Tayari tumetajirishwa. Sisi hatutafuti utajiri, tayari tumetajirishwa kwa baraka zote za kimungu ndani yetu. Sasa ni sisi kwenda na kudhihirisha huo utajiri ambao tayari upo ndani yako katika jina la Yesu. Anasema mstari wa 6, kwa sababu ya ushuhuda wetu kumhusu Kristo uliothibitishwa ndani yenu. Anasema kwamba kwa sisi kumpokea Yesu Paulo anazungumza kwamba wewe ulipoamua kumpokea Yesu na kukubali ushuhuda, haijalishi ulienda kwenye mkutano wa Injili ukapokea Injili ukaamini, ama uliokoka kupitia wazazi wako, ama umezaliwa na kulelewa kwenye familia ambayo imekufikisha mahali pa wewe kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, kwa njia yoyote ile ambayo Mungu alikuvuta kwake, hiyo inakufanya kwanza uipokee neema, pili uwe umetajirishwa katika baraka zote za rohoni. Tuendelee kusoma mstari wa 7, anasema kwa hiyo hamkupungukiwa na karama yoyote ya kiroho wakati mnamngoja kwa shauku kudhihirishwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwamba tunapoendelea kumngoja Yesu, hili ni jambo ambalo hatutakiwi kusahau, kwamba katika maisha tunayoyaishi tukumbuke kwamba Yesu Kristo anarudi. Hapa duniani tupo kwa muda, lakini baada ya hapa tutakwenda kutawala na Yesu milele na hata milele. Lakini katika huo muda wa kusubiri hatutapungukiwa na kitu, kwa maana neema ya Mungu iko juu yetu na utajirisho wa kimungu, uwezesho wa kimungu upo ndani yetu. Mstari wa 8 anasema yeye Mungu atawafanya imara mpaka mwisho, atawafanya imara mpaka mwisho, ili msiwe na hatia katika siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaupenda huu mstari kwamba Mungu atatufanya imara mpaka mwisho. Tumeanza Januari, Mungu akuimarishe mpaka Disemba, lakini sio Disemba tu, Mungu aendelee kukuimarisha mpaka siku Yesu Kristo anarudi akukute ukiwa bado imara. Kwa hivyo mwaka huu Mungu ameahidi atatuimarisha na atatuendelea kutuimarisha. Maana yake ni kwamba Mungu atatuwezesha kutimiza mpango wake katika maisha yetu. Mstari ule wa 9 anasema Mungu ambaye mmeitwa naye ili muwe na ushirika na mwanaye Yesu Kristo Bwana wetu ni mwaminifu. Jambo la 4 ni kwamba Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Katika huu mwaka 2023 usisahau Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo haya mambo manne tuingie nayo mwaka 2023. Kwanza, neema ya Mungu iko juu yetu. Upendeleo, Mungu anatuweka kwenye nafasi tusiyostahili. Jambo la pili, tumetajirishwa katika kila hali. Tumetajirishwa, tumewezeshwa. Kwa hivyo chochote unachotaka kukifanya, kifanye, kwa maana tayari Mungu amekuwezesha. Pili, jambo la tatu anasema Mungu atatuimarisha mpaka mwisho. Yeye hata kuacha wala hata kupungukia. Kwenye chochote unachokwenda kukifanya, jua msaada wa Mungu uko na wewe. Na jambo la mwisho, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ninakutakia heri ya mwaka mpya. Mungu aliye mwaminifu akulinde, akutunze na autimize mpango wake katika mwaka 2023. Happy New Year. Amen.